Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Mambo yanazidi kuwa ni mazito kwelikweli. Nimekusogezea taarifa kubwa kwelikweli juu ya nyota wawili wakubwa ambao wanatemwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, na taarifa ambayo imeweza kuwekwa wazi sababu ambayo imepelekea klabu ya soka ya Simba kuweza kufikia makubaliano ya kuachana na nyota hao wawili. Utakwenda kujua sababu nani kina nani hao ambao klabu ya soka ya Simba imeamua kutowapa mikataba ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Simba wamedhamiria zaidi ya shaili ya kwamba wanahitaji kuweza kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao, kwani wanaona ya kwamba kuna wachezaji pengine hawajakidhi vigezo ama ubora wao umeshuka kulingana vile ambavyo walivyosajiliwa na kikosi cha Simba. Sasa Simba imeweza kuweka bayana leo hii majina ya wachezaji hao wawili pamoja na wengine ambao wapo katika matazamio ya kuweza kutemwa na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni kina nani hao? Ni hawa hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Star Media, sehemu pekee ambayo itakupatia mwendelezo wa taarifa zote kubwa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Karibu tuweze kusimuliana kwa dakika zote hizi matukio ambayo yanaendelea kwa sasa kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. E bana, klabu ya soka ya Simba inaendelea kuweza kupitia ripoti ya mwalimu kocha Fadlu Davids juu ya nyota ambao wanaona ya kwamba wanahitaji kuweza kupewa mkono wa kwaheri, yani thank you kunako katika kikosi cha klabu ya Simba kutokana na kutokuwa na mwendelezo, lakini mengine ni masuala ya nje ya uwanja ambayo yameweza kupelekea klabu ya Simba kuweza kuona ya kwamba hapa sasa tulipofikia inatosha zaidi, tupumzike kwa kuweza kupeana mikono ya kwaheri kabisa. E bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club baada ya kutema mastaa Mavambo, Okejepha, Che Malone kusepa Msimbazi ni mwanzo wa usafi mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Baada ya kikao kizito pale Msimbazi, ni wazi kuna panga zito linapita kwa mastaa wa timu hii, wachezaji wa kigeni ambao performance zao hazikuwavutia msimu uliopita wanaachwa ndani ya kikosi cha Simba. Che Malone, Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, Leonel Ateba, Valentino Nouma wataungana na Fabrice Ngoma kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Lengo la Simba ni kununua nyota wengine wa kiwango cha juu ambao watakuja kuipa heshima Simba msimu ujao. Simba inahitaji mlinzi wa kiwango cha juu, viungo kiwango cha juu na mshambuliaji wa kiwango cha juu ili msimu ujao wafanye vyema katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi ndio maana umeweza kuona klabu ya soka ya Simba ikiendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wao wanakihitaji kwenye kikosi chao, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana na klabu ya soka ya Simba Sport Club, wakiweza kutizama mwendelezo wa kile ambacho wao wanakitaka kunako katika kikosi chao. Huu utakuwa ni mwendelezo wa klabu ya Simba kufanya mageuzi makubwa kunako katika kikosi chao, lakini katika story moja kubwa kabisa ambayo pengine sasa ndio ina trend kwa wakati huu juu ya nyota wawili wakubwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba na wamehudumu kwa muda mrefu. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na hapa nazungumzia Shomari Kapombe. Hawa ni mabeki wa kulia na kushoto ambao wapo kwa muda kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Sasa Simba inaelezwa kwamba haipo tayari kuendelea kuwa Katika kikosi chao. Sasa nini sababu ambayo imepelekea yote haya kuweza kujili mpaka kuweza kufikia hapa? Kuna nini ambacho kinachoendelea? Ikumbuke kwamba sinema lilianza kwa Aishi Manula, alikaa benchi takriban msimu uliomalizika hote huu bila kupata mechi ya kimashindano yenye hadhi kabisa inayotambulika na FIFA na CAF, haikuonekana kabisa. Sasa taarifa ambayo inapaswa ikufikie ni kwamba kule Msimbazi hali si shwari kwa wakongwe wawili Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala ambao mikataba yao imefikia tamati wakati huu. Mabosi wa timu hii wanapanga kuwaacha nyota hawa waondoke wakituhumiwa kuhusika kuiangusha timu yao kwa kucheza chini ya kiwango katika mchezo kadhaa uliopita. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wanaungana Fabrice Ngoma Che Malone ambao nao wanatuhumiwa kuhusika kuifilisha Simba msimu uliopita. Hivyo nyota wote hawa hawatakiwi kuwepo Simba msimu ujao. Maoni yangu kwa kile ambacho kinaonekana, Kapombe na Tshabalala waondoke, watakuwa wamefanya kosa kubwa sana, kwa sababu nyota wao msimu uliopita wameonyesha ubora mkubwa sana. Simba kuna mpanga zito linakuja, nitakutajia wachezaji wote ambao pengine ambao wapo katika sakata hili, lakini swali kubwa ambalo linalozungumzwa hapa, kinachowafanya hawa waondoke kwenye kikosi cha klabu ya Simba si kutokana na viwango kama vile ambavyo inatajwa kwa baadhi ya taarifa zikieleza kwamba wanaachwa kutokana na viwango. Hapana, kumekuwepo na mambo ya nje ya uwanja. Kwa sababu ambayo iliweza kumuondosha Fabrice Ngoma ni kutokana na kuanzisha kuwa sehemu ya watu ambao wanaanzisha migomo ndani ya kikosi chao. Inapotokea swala ambalo alikwenda sawa, kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kushawishi wachezaji wengine kama kuleta migomo ya chini kwa chini. Hivyo basi klabu ya Simba ina mpango wa kusafisha timu yao kwa wakati huu hili iweze kupata wachezaji ambao wenye nidhamu ya juu na ambao watu waweza kuwasumbua kwa kile ambacho kinaonekana labda pengine ukongwe ambao hupo kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kwa haya kuweza kujiri. Kwa mujibu wa taarifa za ndani zinaeleza kwamba Simba wanaachana mabeki yao Kapombe na Shomari kwa sababu zilizo nje ya uwanja. Mpaka sasa kuna asilimia zaidi ya 90 nyota hao kutokuwepo kunako msimu ujao ambao ndio msimu ambao inaelezwa. Sasa hapa nazungumzia Tshabalala, yeye ambaye mkataba wake umemalizika kabisa kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, na kuna ofa ziko mbili mezani. Kuna ofa kutoka Kaizer Chiefs na upande wa klabu ya soka ya Yanga ambao pia wanaonesha nia ya wazi ya kuweza kumsajili Mohamed Hussein kutoka Simba kwa ajili ya kuweza kuitumikia Young Africans. Yanga wanasema wenyewe kupitia uongozi wao kwa kile ambacho kinachoendelea, wanapanga kuweza kumwekea mkataba wa miaka miwili. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein kwa kile ambacho kinachoonekana, kwa sababu ni moja kati ya mabeki wazuri kabisa wakitajwa kwa kile ambacho kinachoonekana. Kwa hiyo Mohamed Hussein huenda akatumikia kwenye kikosi cha Yanga kama makubaliano yakishindwa kukaa sawa na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya soka ya Yanga inapanga kumpa mkataba wa miaka miwili ambao utakaomalizika 2025, ambapo inaelezwa kwamba dau lake huenda likawa ni kubwa kweli kweli kwa kile ambacho kinachoendelea. Kwa yale yote ambayo yameweza kuwekwa wazi, Edo Kumwembe mchambuzi wa soka yeye ameweza kufunguka kwa yale ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Simba juu ya wachezaji ambao wanaoachwa kwenye kikosi hicho. Edo Kumwembe anaandika, anasema ya kwamba Fabrice Ngoma aliaga pale Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukweli ni kwamba mambo yamefikia mwisho kati ya Simba na Ngoma. Inaonekana Simba wameamua kutompa mkataba mpya Ngoma, na nimesikia Ngoma ana ofa zake mkononi. Nimeambiwa Waarabu pia wanaisaka saini yake na itakuwa rahisi kwake kwa sababu atakuwa mchezaji huru. Kwa nilichosikia, sidhani kama umekuwa mwisho mzuri kwa Ngoma na Simba ilipaswa kuwa na mwisho mzuri zaidi. Taarifa za mwisho kabisa zinadai kwamba Ngoma alikuwa ameongoza mgomo na wachezaji wenzake Kuelekea katika pambano dhidi ya Yanga wakidai bonasi zao kabla ya kuchezwa kwa pambano hilo. Sishangazwi sana na hilo kwa sababu Ngoma anaonekana kuwa kiongozi ndani na nje ya uwanja. Ungeweza tu kuona hata ugomvi wake na kumpa na kipa Kamara pale Unguja ulitokana na uongozi wake mkubwa uwanjani ambao nadhani hata kina Mohamed Hussein Tshabalala hawauwezi. Ni vile tu kwamba nahodha wake timu kubwa huku kwetu lazima awe mzawa. Kudai chake ni tatizo, sio tatizo. Nadhani Simba na Ngoma hawakutakana. Kama vile Elie Mpanzu angekuwa amedai stahiki zake na mkataba wake umefikia mwisho, sidhani kama wangeamua kuachana naye. Ni vile tu kwamba Ngoma na Simba hawakutakiana, yani kwamba kila mmoja alikuwa mtaki mwenzake katika mida hii majeruhi, huku hali ikiwa tete. Ingekuwa ni Mpanzu kungekuwa na mbio nyingi za kukimbizana mida hii kwa ajili ya kutanua mkataba wake. Ni kama ambavyo wakati ule kulikuwa na mbio nyingi za kutanua mkataba wa Clatous Chama wakati ulipokaribia. Hata hivyo, kwa Ngoma walijua kwamba bado kulikuwa na mahitaji, kulikuwa na hatihati nyingi za kuendelea kukaa naye. Walipishana nyakati baada ya mbwembwe nyingi za kudai kwamba walikuwa wamempora Ngoma uwanja wa ndege. Ukweli ni kwamba Ngoma alifika nchini huku miguu ikiwa imemsaliti, akili ilikuwa nyingi kichwani, lakini kasi haikuwa kubwa sana. Alituonyesha ni kwa nini alikuwa amepita katika klabu mbalimbali kubwa hapa Afrika, na Simba yenyewe ilikuta imemsaliti. Alipishana kizazi kizuri cha Simba. Zaidi ni kwamba alikuwa katika nyakati ngumu ambazo mtani wao alikuwa juu, hivyo maisha siku zote yalikuwa ya kulinganishana. Unaona bana, kwa yale yote ambayo alikuwa akiweza kuendelea kuna katika kikosi cha klabu ya Simba. Tusubiri sasa kuona sinema hili la Mohamed Hussein na Kapombe litapewa jina gani? Je, litakwenda kutua wapi? Watakwenda sehemu nyingine wakaendeleze moto wao, ama kila mmoja ataondoka Simba na kuelekea timu yake? Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojili, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.